Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kamati ya pamoja ya bunge imepokea michango kutoka kwa viongozi wa dini kuhusu mswada wa mabadiliko katika sheria za uchaguzi mapema hii leo. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC nayo ikitarajiwa kutoa mchango wake alasiri hii. Kando na muungano wa mawakili nchini LSK, idadi kubwa ya wanaotoa mchango tangu kamati hiyo itoe nafasi kwa umma wanataka marekebisho hayo kutekelezwa baada ya marudio ya uchaguzi wa urais baadaye mwezi huu. Kwa sasa wale ambao wanatoa mchango wao ni Tume ya Kutetea Haki za Binadamu KHRC, ambapo ni mwenyekiti wa tume hiyo Kagwiria Mbogori anayetoa mchango kwa niaba ya tume hiyo. Tusikize.
Charge, and we feel that this is very deliberate because a person who is heading the IEBC needs to be a person who of their own, by themselves, they can be able to actually interpret all the legal requirements, and that therefore the Constitution of Kenya requiring a serious legal mind heading that commission was not by mistake. It was actually deliberate. So we also have pointed out that we feel that that stature should not be reduced. Honorable Chair, we also finally we have also noted that there is a proposed change to the chairperson's powers in the affairs of the IEBC, and that is the proposed bill, section 3, subsection 1A and 1B, intends to change the modus operandi of the IEBC for vice chairperson or another to deputize and perform the functions of the chair. The purpose is to usurp the entire powers, roles, responsibilities of the chairperson, both within meetings and also outside events or meetings. This is dangerous, we feel, because where the vice person or another commissioner elected can usurp the powers of a chairperson beyond meetings, they were not appointed specifically to that. And you'll note that even in terms of the processes, chairpersons applied separately from the commission members and are interviewed separately.
Kindly wind up.
Thank you very much. I'm trying my best. In terms of the IEBC quorum, Madam Chair, we have raised an issue because we have noted that while the law requires a minimum quorum of 5 persons, the proposal is to reduce this to 3 members. And therefore, Madam Chair, we have noted that it is possible where there is no consensus or unanimous decision in the IEBC Commission, 2 commissioners, one commissioner and their buddy, can make a binding decision on the commission, because if the quorum is 3 and 2 out of 3 agree, then this country can be the cause of can be held by a decision that was just made by 2 people. And I think that is not, we don't feel that is okay, and we have made a submission to this committee to look at that and keep it at 5. Lastly, Madam Chair, it is regarding the proposals in Clause 6, 1C, regarding the where the bill seeks to provide for and entrench in the law the concurrent use of electronic and manual systems of transmission of presidential results from the polling station to the constituency tallying center and finally to the national tallying center. I think this is has been spoken by almost everyone who has sat here. And we want to note that the bill proposes under clause 6, subsection 1D, that in case of a discrepancy between the two, the manually transmitted results shall prevail. It should be noted that during bipartisan negotiation, the issue of electronic and transmission and manual transmission were the most contentious issues last year. And this matter was actually extensively deliberated upon and amended based on the case which was before court, a civil appeal number 105 of 2017, IEBC versus Maina Kiai and 5 others.
Where the court declared that a polling station is the true locus of free exercise of the will of the voter, and as such, results declared by presiding officer at the polling station are final. Notably, the role of the IEBC chairperson was interpreted within the confines of Article 86 of the Constitution of Kenya 2010 to be limited to tallying and verifying the results received from the constituency level in respect to the presidential elections. Madam Chair, because my time is now out, I just wanted to maybe, with your kind accommodation, state that we feel that this is a clear departure from the electoral reforms adopted and entrenched in the Elections Act in 2016 last year through a bipartisan and all-inclusive process spearheaded by the Joint Parliamentary Select Committee. One of the fundamental issues that was underscored last year and in the 2017 amendments to the Elections Act was the use of technology in order to guarantee accuracy of results and safeguarding the integrity of the electoral process. These proposals are a clawback to the electoral reforms the country had adopted in terms of entrenching in law and utilizing technology as an integral part of the entire management of elections, including the transmission of results, which has always been a key and potential trigger of electoral disputes. Madam Chair.
Naam, ni mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KHRC ambaye ni Kagwiria Mbogori akiwa anatoa kauli zao kuhusiana na ule mswada wa mabadiliko katika sheria za uchaguzi, akiwa anasema kuwa baadhi ya mambo ambayo yametajwa haswa kuhusiana na jinsi matokeo yatapeperushwa katika mapendekezo ambayo yametolewa katika mabadiliko hayo itakuwa inakiuka zile sheria zilizopitishwa mwaka jana kwa pamoja na ile kamati iliyoongozwa na James Orengo pamoja na Kiraitu Murungi. Mwanahabari wetu Patrick Amimo anafuatilia taarifa hiyo na tutakuwa tunakueleza zaidi kuhusiana na wale wengine ambao watakuwa wanatoa mchango wao mbele ya kamati hiyo ya pamoja ya bunge. Tuelekee Mombasa sasa, ambapo muda mfupi uliopita gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameweza kupata nafasi kubwa kutoka kwa mahakama katika kesi ambayo alikuwa amewasilisha kuitaka ama kuizuia serikali dhidi ya kumchunguza. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa anaungana nasi hivi sasa kwa njia moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa. Ontomwa, hebu tueleze hisia za gavana Ali Hassan Joho kuhusiana na ushindi wake katika mahakama ni zipi?
Shukran sana mwenzangu Mashirima, na tuko katika mahakama ya Mombasa hapa, na hisia za Hassan Ali Joho labda zimeweza kuwasilishwa na wafuasi wake, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa moja kwa moja hapa mahakamani. Kumekuweko tu na wafuasi wake na baadhi ya mawaziri katika serikali yake ambao wamekuja kushuhudia kile ambacho kimefanyika hapa. Na kimsingi kilichojiri hapa katika mahakama ya Mombasa ni kuwa Hassan Ali Joho amepata afueni. Alikuwa ameelekea kotini kuweza kusitisha vitengo vya ama idara mbalimbali za serikali ambazo zimekuwa zikifanya upelelezi kuhusiana na wasifu wake na kuhusiana na maisha yake na kazi zake hapa katika kaunti ya Mombasa. Na ni kuwa sasa mahakama imefutilia ama imesitisha ama imeweza kufanya kuwa serikali sasa haitaendelea na uchunguzi zaidi dhidi yake, na hili ni ombi ambalo alikuwa ameliwasilisha. Unakumbuka Mashirima kuwa tulipokuwa tukielekea katika uchaguzi wa Agosti 8 kulikuwa na wasiwasi katika nyumba ya wafuasi wa Hassan Ali Joho na swala lilikuwa ni ikiwa angeweza kuwa kutetea kiti chake katika uchaguzi huo, kwa sababu kulikuwa na masuala ambayo alikuwa amewasilishwa dhidi yake, lakini hili liliweza kusitishwa kwa muda na koti, na leo hii uamuzi umefanyika kuwa sasa vitengo au idara mbalimbali za serikali ambazo zimekuwa zikimchunguza ziweze kusitisha uchunguzi huo. Na vitengo tunavyozungumzia hapa ni kama lile baraza la mitihani nchini KNEC, vile vile kuna idara ya KRA, vile vile kuna kitengo cha ujasusi nchini na vile vile tume ya kupambana na ufisadi. Vitengo hivi vyote vimekuwa vikifuatilia ama vikifanya uchunguzi dhidi ya Hassan Ali Joho, lakini sasa mahakama hapa kupitia Jaji Eric Ogola imesema kuwa sasa watasitisha, itabidi wasitishe. Lakini ni swala ambalo wale ambao ni ofisi ya DPP ambayo haijaweza kufurahishwa na uamuzi huo imesema kuwa itaweza kukata rufaa kuhusiana na Wa leo ili waweze kuhakikisha kuwa wanapindua maamuzi ambayo yamefanyika hii leo, na ni suala ambalo linatarajiwa kuangaliwa ni mkondo upi ambao litachukua. DPP wakati huo huo alijaribu kuweza kusitisha kidogo uamuzi wa leo kwa siku 14, lakini mahakama ilitupilia mbali hilo ikisema kuwa waweze kufanya rasmi barua kwenye koti, katika koti hapa ili kuweza kuwasilisha sababu zao za kwa nini kusitisha uamuzi wa siku hii ya leo. Kwa hivyo pakubwa kisiasa ni kuwa Hassan Ali Joho amepata afueni kwa sasa, na inatarajiwa kuangaliwa ni vipi ambapo mkondo ama ni upi ambao utafuatia kutoka hapa hivi sasa. Lakini niweze kukupasha zaidi kuwa Hassan Ali Joho vile vile bado ingawa amepata afueni hii, bado anafuatwa na kesi kuhusiana na uchaguzi wa Agosti 8 ambayo iliwasilishwa kotini na aliyekuwa seneta wa Mombasa hapa Hassan Omar Hassan. Kwa hivyo bado ni mkondo ambao tunaweza kusema kuwa bado ukingoni haujafika, ni kuweza kungojea na kusubiri kuona ni vipi mkondo huu mzima utakavyofuatia.
Na Ontomwa, sababu za mahakama kuzuia serikali dhidi ya kumchunguza gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho wamezitaja kuwa ni gani?
Kwa mujibu wa Eric Ogola ambaye ni jaji hapa katika mahakama ya Mombasa, amesema kuwa mkondo ambao umekuwa ukifuatiliwa na serikali umeonyesha wazi wazi kuwa Hassan Ali Joho amekuwa akifuatwa kwa njia ambayo ni si halali, ni njia ambayo anasema kuwa katika Kiingereza amesema ni harassment and intimidation, ni masuala ambayo ameweza kuyatoa hapa katika uamuzi wake. Na labda niweze kusalia katika kipengee kimoja cha uamuzi wake na kinahusiana na vyeti vyake vya elimu ambavyo vimekuwa vikitiwa dosari. Utakumbuka kuwa inasemekana au katika mwaka 1992 Hassan Ali Joho kuna tume au baraza la mitihani nchini liliweza kufanya uchunguzi wake likasema kuwa Hassan Ali Joho alikuwa amewasilisha vyeti feki mbele ya chuo cha Nairobi ili kuweza kupatiwa nafasi katika chuo hicho. Lakini kwa mujibu wa Jaji Ogola ni kuwa uchunguzi huu haujaanza leo, haujaanza jana, ulianza kabla ya mwaka 2013, kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013. Hii ni kumaanisha kuwa kufikia sasa ama kwa wakati huo yalipofanyika uchunguzi huu mzima ilibainika kuwa hakukuweko na sababu za kuweza kuendeleza kesi hiyo. Utakumbuka uchunguzi huu ulipelekwa mpaka katika taifa la Uganda katika chuo cha Kampala International University kuweza kutathmini vyeti vyake kama vilikuwa vya halali. Kwa hivyo kwa mujibu wa Ogola ni kuwa uchunguzi wa mwaka huo ikiwa ulikosa kuweza kuendeleza uchunguzi au kufikisha katika maamuzi ya kuweza kumuondoa nje Hassan Ali Joho, hivi sasa kuwa haiwezi kuwa ina mambo yamebadilika au imetosha kuweza kumwadhibu kuhusiana na hilo.
Sana Francis Ontomwa hapo kutoka mahakama ya Mombasa ambapo gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho ameweza kupata afueni baada ya mahakama hiyo kuzuia serikali dhidi ya kumchunguza gavana huyo, ikiwa inataja sababu za kufanya uamuzi huo kama mojawapo ni kuwa inaonekana kuwa serikali ina nia mbaya katika uchunguzi huo, na pia kile ambacho wametaja kuwa ni kumdhulumu au kumdhalilisha gavana wa Mombasa. Francis Ontomwa anazidi kufuatilia taarifa hiyo. Kwingineko, matabibu watarejea kazini kuanzia hapo kesho baada ya wao kutia saini mkataba wa kurejea kazini na baraza la magavana pamoja na Wizara ya Afya. Matabibu hao ambao wamegoma kwa siku 22 walilalamikia jinsi SRC ilivyowaorodhesha katika madaraja ya kazi. Mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok na waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu wamesema mazungumzo kuhusu lalama zao yataendelea ili kupata suluhu.
Agree that the nurses, even those who are on strike, return back. If they don't return back, we gave a timeline at that time when we should top the payment of salaries. I think if there are personnel who have not been paid, they are those who did not heed to the directive to return back, and those salaries were suspended.
It is also a fact that the strike of the nurses has affected immunization, among other services. But having recognized that, we also know some counties are more affected than others. And what we have done between ourselves, UNICEF, WHO, Kenya Red Cross, we have come up with a program of catch-up campaign in the most difficult and mapped areas, counties which have been mapped by our partner UNICEF, so that we can have Catch-up campaign and immunization within those areas. And that is the concern of Kenyans, that immunization, which is the basic prevention. And we can see some of these outbreaks which are coming out could be a sign of what has happened during those 4 months.
Naam, hivi sasa tunaungana kwa njia moja kwa moja na Katibu Mkuu wa Muungano wa Matabibu humu nchini George Gibore ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Bwana Gibore, nilipokuwa natazama jinsi mambo yalivyokuwa mchana wa leo, kidogo mlikuwa mnaonekana kama hamjaridhishwa. Je, ni kuwa hamjaridhishwa na huu mkataba ambao mmeweza kuutia saini?
Mashirima, asante kwa kuunganika nami. Ningependa kusema kwamba sisi tumeweza kuingia mkataba pamoja na mwajiri wetu ambaye ni Minister of Health na Council of Governors, na vile unavyosema kwamba sisi hatukuonekana kama kuwa na raha, ni ashte ashte. Tunaweza sema tumeweza kukutanika kama viongozi wote wa matabibu na tukaweza kuratibu, tukaona tunazo hoja mingi. Ile hoja ambayo iliyotuleta kwenye mgomo ambaye ni kwa ajili ya kuratibiwa na hii tume ya kuratibu mishahara, waliweza kutuweka kwamba sisi hatuna taaluma ya kutosha ya kuhudumu vile ambavyo sisi tunavyohudumu, na kwa namna hiyo hatuweza kufanya appeal, na ambayo pia haijaweza iliweza kusikizwa na SRC hawakuweza kutuweka kwenye kitengo kile sisi tunachohitaji. Na kwa namna ile wamesema kwamba wamefikia tamati na hawawezi kufanya chochote kile. Na katika ile appeal process ya SRC tunajua kwamba wameweza kuprovide vile mtu anaweza appeal. Tumeappeal na tukishamaliza hiyo wanasema unaweza enda tena kotini. Na sasa sisi tumeona kwa sababu wamesema hivyo na tumeweza kupata support ya mwajiri wetu, tunaweza kuweza kuitisha mgomo uishe na alafu tuweze kukaa chini na tuseme ni mbinu gani tunaweza kutathmini na tunaweza kupata majibu kwa yale ambayo tunayohitaji kutoka kwa SRC. Ni ndio hatukuweza kufurahia kwa sababu hatujaweza kupata sana kile tulikuwa tunakihitaji, na tunasema tunabadilisha mbinu ya kuweza kupata yale ambayo tunayahitaji.
Kuwa mnabadilisha mbinu ya kuweza kuhakikisha kuwa mnapata yale ambayo mnahitaji. Hii mbinu mpya ambayo mnatumia ni gani?
Kwa sasa mimi ni msemaji wa matabibu wote na siwezi sema kwamba nitaamua mimi mwenyewe. Tutaitisha ADC yetu na tuweze kuamua jinsi gani tunavyosema. Na nimeweza pia kusema kwamba kwa ile ratiba ile ambaye ama mwongozo ule ambaye tume ya uchaguzi inaweza kutoa, wanasema kwamba ukiwa umeappeal na hujaweza kuridhika na yale matokeo ambayo wameyatoa, unaweza kwenda kotini. Iwapo tutapewa ama wale viongozi wetu kwa wingi wetu tutaweza kuamua kwenda kotini, tutaenda. Lakini kwa sasa tumeweza kukubaliana na mwajiri wetu ambaye ni Ministry of Health na pamoja na Council of Governors kwamba wao wanakubaliana na sisi kwamba yale ambaye SRC imefanya ni kinyume na imeweza kukataa ku take into consideration mambo kama haya ya ile tuko na job I mean the scheme of service, na pia wameweza kuweka kando ile Parliamentary Act ya clinical officer ambayo inasema sisi ni professional, na wameweza kutuweka kama sisi ni discretionary officer ambaye ni semi skill, kumaanisha kwamba sisi hatuna taaluma ya kutosha kufanya ile kazi tunayoifanya kwa wananchi. Na tumesema kwamba tutatumia mbinu yoyote ile itakayekubalika kisheria kuweza kupata majibu kwa yale ambayo tunayohitaji.
Na mnaipa serikali muda gani, iwe ni serikali za kaunti pamoja na Wizara ya Afya, mnawapa muda gani kuweza kutekeleza mambo haya ama kuwatetea ama kuwasaidia kutetea mbele ya SRC kuhusiana na haya madaraja ya kazi?
Asante. Kwa ile mkataba ambao tumeweza kuingia kwa leo, tumeweza kukubaliana maneno kadhaa, na maneno yale ambayo tumekubaliana ni kwamba yaweze kufanywa. Pia tuliweza kuraise issue ile ambaye watu wetu hawajakuwa promoted kwa miaka zaidi hata ya 10, waweze kuwa promoted.
Alafu pia tumekubaliana kwamba tu sign recognition agreement na pia tuingie kwenye mjadala wa CBA. Itakumbukwa kwamba sisi ni union changa ambaye tumeweza kupata registration mwezi wa 6. Na sasa tunataka kuwa na recognition na tuweze kuwatetea watu wetu kikamilifu na kufuata na sheria. Tumewapatia mkataa wa siku 60 kufanya yale maneno ambayo tumeweza kuweka kwenye mkataa, ile makubaliano ambayo tumeweka leo.
Naam, Bwana Gibore, la mwisho, tumeona wauguzi mwaka jana walivyokubaliana na serikali kuweza kurejea kazini wakati ambapo madaktari na wauguzi wote walikuwa wameenda kwenye mgomo na wakakubali kusitisha mgomo wao, ilhali miezi michache baadaye pia wakaingia kwenye mgomo ambao sasa umedumu zaidi ya siku 120. Kwa upande wenu, mna uhakika gani kuwa sasa mmekubali kurejea kazini, kuwa serikali itaweza kutimiza zile lalama ambazo mmetoa kwao?
Ningependa kusema kwamba ni aibu kwa serikali kuendelea kutotii makubaliano yale ambayo wameweka, na iwapo wataendelea kufanya hivyo, wale ambao wanateseka ni Wakenya. Na ni lazima tuseme huu mwaka wote mzima, mwaka una siku 160, na sasa watu wamekuwa kwenye mgomo zaidi ya siku 200. Sisi tumekuwa kwenye mgomo kwa siku 22. Ni aibu kwa serikali kama haitaweza kuweza kuwajibika na kuweza kufuata na kutimiza yale makubaliano ambayo tumeweka. Iwapo itafikia hapo, tumesema kwamba sisi kama chama cha matabibu cha kuwatetea matabibu tutafuata sheria kikamilifu kuweza kuhakikisha kwamba tumeyapata yale ambayo tunayohitaji kupitia kwa njia ya sheria. Iwapo watakataa, na pia tuko na mbinu ya kuweza pia kusukuma yale ambayo tunayoyataka. Na kwa sasa ni mimi ningependa kusema kwamba tunakuwa na ile imani ya kusonga mbele kama Mkenya ambaye anakuwa na imani ya kuishi kesho. Tunataka kuwa na imani kwamba pia serikali inataka wananchi wapate huduma ya kiafya ambayo imeendelea kuzoroteka. Na ninapenda kusema kwamba leo nimewahimiza kwamba lazima serikali iweze kuwajibika na iweke kipaumbele masuala ya afya na kwa ajili ya Wakenya waweze kupata masuala ya afya. Na tumesema kwamba hata sisi ambaye ni matabibu wakati ambapo tunaenda mgomo, si kwamba sisi hatuwezi kuwa tuko subjected kwa hiyo hali ya mateso ambayo Wakenya wanayopitia. Na hatupendi kwenda katika huo mgomo. Ni iwapo serikali inasukuma sana watu, ndio utaona kama wauguzi wameweza kutekelezwa na wanaona kwamba pia hawawezi kukubaliana na serikali kwa hali ya urahisi, na ndio maana wameweza kukaa nje. Iwapo watatusukuma mpaka kitengo hicho, hatutakuwa na budi na tutaendelea kusimama kitete na kutetea haki za wafanyakazi ambao ni clinical officers, ambao ni maafisa tabibu.
Asante sana George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa matabibu humu nchini, ikiwa ni siku ambao wamesitisha mgomo wao ambao ulikuwa umetimu siku 22 kwa minajili kuwa wameweza kukubaliana na Wizara ya Afya pamoja na Baraza la Magavana kusitisha mgomo huo ili waweze kuzidisha mazungumzo yanayofungamana na zile lalama walizokuwa nazo kuhusiana na jinsi walivyoorodheshwa na SRC katika madaraja ya kazi. Mtazamaji, napumzika kidogo, hivi punde nitarejea na taarifa zaidi, usiondoke.